بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tuendelea na kusherehesha kitabu Manhaj as-Salikin للعلامة عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى، كتاب الجنائز، tulikuwa tumefikia kauli ya mwandishi rahimahullahu ta'ala aliposema: وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من رجل مسلم يموت فيقوم على جنازته 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا إلا شفعهم الله فيه. رواه مسلم. وقال: من شهد الجنازة حتى يصلى عليها فله قيراط، ومن شهدها حتى تدفن فله قيراطان. قيل: وما القيراطان؟ قال: مثل الجبلين العظيمين. متفق عليه. هذا الحديث يحث على كثرة المصلين على الجنازة بسببين. Hadithi hii ya kwanza aliyoitaja, ma min rajulin muslimin yamutu fayaqumu ala janazatihi 40 rajulan la yushrikuna billahi shay'an. Hadha alhadith يحث على كثرة المصلين على الجنازة بسببين. Hadithi hii yahimiza kukithirisha na kuwa wengi wale wanaomsalia maiti ya Kiislamu kwa sababu mbili. السبب الأول لما في ذلك من مغفرة الذنب, katika kufanya jambo hilo, yani watu kuwa wengi katika kumswalia yule maiti, ni sababu ya yeye kusamehewa madhambi yake. Hadithi yasema wakimswalia watu 40 ambao hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala na chochote, ni sababu ya yeye kusamehewa madhambi yake. يقول صلى الله عليه وسلم: من صلى عليه 100 من المسلمين غفر له. والحديث رواه ابن ماجه وصححه العلامة الألباني. Anayeswaliwa na watumia katika Waislamu atasamehewa madhambi yake. Kwa hivyo kila wakiwa wengi wale wanaomswalia yule maiti, basi ndiyo sababu ya yeye kusamehewa madhambi yake ni kubwa zaidi. Asababu thani, rahimkallah, liyashfa'u fihi, ili wamuombee shafaa na shafaa yao ikubaliwe, kama fi alhadith alladhi awradahu almuallif rahimahullah ta'ala, kama ilivyo katika hadithi hii aliyotaja almuallif rahimahullah ta'ala. Faida: سئل العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله: هل يشترط في 40 رجلا أن Alladhina yusalluna ala almayyit alla yushriku billahi shay'an الشرك الأصغر والأكبر. Aliulizwa Sheikh Al-Allama Muhammad ibn Uthaymeen rahimahullah, je, ni sharti katika wale watu 40 ambao wakimswalia yule maiti shafaa yao kubaliwa kuwa wasimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote, shirki kubwa au shirki ndogo na kubwa zote mbili? Faajaba rahimahullah, kajibu rahmatullahi ta'ala alayhi, في الحديث قال عليه الصلاة والسلام, katika hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ما من رجل مسلم يموت فيقوم على جنازته 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا إلا شفعهم الله فيه. Kwa hivyo hadithi yasema kuwa wakisimama katika jeneza la huyu Muislamu watu 40 wasiomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote, Allah atakubali shafaa yao ya kumwombea yule maiti. Fadhahiru قول النبي صلى الله عليه وسلم لا يشركون بالله شيئا أنهم لا يشركون شركا أصغر ولا أكبر. ظاهر يا حديث aliposema la yushrikuna billahi shay'an, bimaana hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala kwa shirki ndogo wala kubwa. Kisha akasema wayuhtamalu an yuqal, pia kuna ihtimal kusemwa inna almurada la yushrikuna billahi shirkan akbar, huwa makusudio hapa ni wale wasiomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na shirki kubwa. Qala wa ana lam yatarajjah indi shay'an, na kwangu mimi mpaka sasa haijaja, yani sijabainikiwa na kauli rajih katika masala haya. لأنه لا شك أن المشرك شركا أكبر لا يصلي معه. Ni jambo ambalo hatuna shaka kuwa mushrik ambaye asifika kuwa ni mshirikina anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa shirki kubwa, huyu haswali pamoja na Uislamu sababu ni mushrik. Walakin qad yuqal innahu rubama yusalli wa huwa mushrikun shirkan akbar wa huwa la ya'lamu. Pengine tuweza kusema kuwa wanaokusudiwa hapa ni wale ambao wasali kuwasalia maiti, lakini yeye ni mshirikina, afanya shirki kubwa hali ya kuwa hajui. Mithal ma yafalu baadhi almuslimin al'an yad'un alawliya wa ahli alqubur wa hum yadhunnuna annahum muslimun, kama wanavyofanya baadhi ya Waislamu leo wanaowaomba mawalii na watu waliozikwa wafu, bimaana waabudu makaburi, na wao wadhani kuwa wao ni Waislamu. Wa ala kulli hal الخالي من الشرك الأصغر والأكبر هذا لا شك أنه يكون شافعا. Yule ambaye ni msafi kutokamana na shirki kubwa na ndogo, huyu hakuna shaka kuwa yeye shafaa yake biidhnillah itakubaliwa katika kumshufaia yule maiti. والمتلبس بالشرك الأكبر لا يكون شافعا, na yule ambaye amevama katika shirki kubwa, Huyu hawi shafi'an wala shafaa yake haikubaliwi. والمتلبس بالشرك الأصغر فيه احتمال. Ama yule ambaye ana shirki ndogo, huyu kuna ihtimali, huenda ikakubaliwa shafaa yake, huenda isikubaliwe. Na kama alivyosema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kuwa jambo kama hili mpaka sasa halijambainikia rahmatullahi ta'ala alayhi, wakati huo akiyazungumza haya maneno. Hivyo akasema mwenyewe kuwa jambo hili wa ana lam yatarajjah indi shay'an, je, mwenye kufanya shirki ndogo shafaa yake yakubaliwa au la? Kuna ihtimali, inawezekana kuwa yakubaliwa na inawezekana kuwa haikubaliwi. قوله وقال من شهد الجنازة حتى يصلى عليها فله قيراط الحديث. في هذا الحديث الحث على الصلاة على الجنازة والحث على اتباعها والمشاركة في دفنها. Katika hadithi hii kuna mahimizo ya kusalia maiti na mahimizo ya kufuata jeneza na kushiriki katika kuzika. وقد دلت السنة أن من شهد الجنازة حتى يصلى عليها فله قيراط. Hii hadithi ni dalili ya kuwa mwenye kushuhudilia jeneza mpaka likaswaliwa basi atapata qirat. ومن شهدها حتى تدفن فله قيراطان. Na mwenye kushuhudilia lile jeneza mpaka lizikwe huyo atapata qirat mbili. والقيراط مقدار كبير من الأجر. Na qirat moja ni kiwango kikubwa sana cha ajri na thawabu. Mathalahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bijabal Uhud. Mtume sallallahu alayhi wasallam amefananisha kiwango cha thawabu hiyo na Jabal Uhud. والقراط الذي يحصل بالصلاة هل يحصل بالصلاة فقط أم لا بد أن يخرج مع الجنازة من بيتها؟ هنا مسألة. Hii qirat ambayo yazungumziwa katika hadithi hii tulioitaja hapa au aliyotaja almuallif rahimahullahu ta'ala, je, yapatikana kwa yule mtu kulisalia jeneza msikitini ama kuna sharti ya kuondoka nalo kuanzia nyumbani mpaka msikitini kisha kuliswalia? Hii ndio masala. قال الحافظ ابن حجر رحمه الله: وفي رواية خباب عند مسلم من خرج مع جنازة من بيتها. Hii riwaya ikataja kuwa ni yule anayetoka na jeneza kutoka wapi? Kutoka nyumbani. ولأحمد في حديث أبي سعيد الخدري فمشى معها من أهلها, yani akatembea na lile jeneza kutoka nyumbani kwa watu wake. ومقتضاه أن القراط يختص بمن حضر من أول الأمر إلى انقضاء الصلاة. Na muqtadha wa hizi ahadith ni kuwa hii qirat ni khasa Kwa yule aliyehudhuria kuanzia mwanzo wa lile jambo, yani kuanzia nyumbani mpaka amalize swala, hiyo ni qirat moja. وبذلك صرح المحب الطبري وغيره، na kwa kauli hii ameitaja wazi المحب الطبري na wengineo. Qala walladhi yadhharu li, Ibn Hajar asema na kile ambacho kimedhihiri kwangu mimi katika masala haya, أن القراط يحصل أيضا لمن صلى فقط, kwa hii qirat yapatikana pia kwa yule aliyeswali ile swala peke yake. لأن كل ما قبل الصلاة وسيلة إليها, kwa sababu kila ambacho kilikuwa kabla ya swala ni njia ya kuelekea katika kumswalia yule maiti. Lakin yakunu qiratu man salla faqat duna qirat man shay'a mathalan wa salla, lakini ile qirat anaoipata mwenye kuswalia maiti peke yake ni chini ya ile qirat ya yule aliyelisindikiza lile jeneza kuanzia nyumbani mathalan mpaka kuliswalia. قال ورواية مسلم عن أبي هريرة بلفظ أصغرهما مثل أحد, قراط iliyo ndogo katika hizi mbili ni mfano wa Uhud, yani ikiwa ndogo kabisa ni mfano wa Uhud. Yadullu ala anna alqararita tatafawatu. Hii hadithi ni dalili ya kuwa hizi qirat zimetofautiana, kuna wengine zao ni kubwa zaidi kuliko wengine kulingana na ikhlasi yao na kulingana na utaratibu huu uliotajwa katika hadithi. Anayefuata jeneza kutoka nyumbani hadi sehemu ya kuswalia akaliswalia ni tofauti na yule aliyekuja moja kwa moja sehemu ya kuswali akaliswalia, ingawa wote watapata hii ajri. Tayeb, masala inayofuata, wa amma man tabi'aha duna an yusalli 'alayha au yashhada dafnaha, ama yule mwenye kulifuata lile jeneza pasi na kuswalia au kushuhudia kuzika, katoka nyumbani akalipeleka lile jeneza mfano msikitini, yeye akafuata shughuli zake, hakuliswalia wala hakwenda kuzika. Tayeb, fala yadkhulu fi hadha alwa'd, lakin yurja lahu an yahsul lahu thawab bihasabi niyatihi. Huyu haingii katika hadithi hii, lakini atarajiwa kupata thawabu kwa nia yake nzuri na kwa kadri ya nia yake. قال الحافظ ابن حجر رحمه الله، الحافظ ابن حجر سيما قال الزين ابن المنير ما محصله. الزين ابن المنير رحمه الله أسيما حاصل maneno yake, القراط لا يحصل إلا لمن اتبع وصلى. Qirat haipatikani isipokuwa kwa yule atakayelifuata lile jeneza na kuliswalia, au ittabaa wa shay'a wa hadhara ad-dafn, ama akalifuata lile jeneza kuanzia nyumbani akaliswalia na akahudhuria maziko, huyo atapata qirat mbili. La liman ittaba'a mathalan wa shay'a thumma insarafa bighairi salah, wala qirat Si kwa yule ambaye amelifuata lile jeneza akalisindikiza kisha akaenda zake bila ya kuliswalia. Wadhālika lianna littiba' inma huwa wasilatun liahadi maqsudaini, na hii ni kwa sababu kule kulifuata lile jeneza ni njia ya mojawapo ya malengo mawili, imma sala wa imma ad-dafn, imma kuliswalia lile jeneza au kwenda kulizika. Ndio malengo ya watu kufuata nini? Kufuata lile jeneza. Kisha akasema fa idha tajarradat alwasilatu 'anil maqsad lam yahsul almurattab 'ala almaqsud, ikiwa ile njia wasila imekosa yale malengo, kile kinachotarajiwa kupatikana hakitapatikana. So malengo ya wewe kutembea kulifuata lile jeneza ni kuliswalia ili upate nini? Qirat ya ajiri yako. Lakini ukalifuata jeneza huku liswalia, bimaana hautapata na nini? Na ile qirat. Sababu qirat imewekwa sharti ya wewe kuliswalia lile jeneza, na wewe hujaliswalia, ile qirat hauipati. Tuko pamoja mpaka hapo? Tayeb. Kisha akasema wa in kana yurja an yahsula lifa'ili dhalika fadlun ma bihasabi niyyatihi. Wa in kana yurja an yahsula lifa'ili dhalika fadlun ma bihasabi niyyatihi, ingawa yatarajiwa kwa huyu anayefanya kitendo kama hiki apate fadhila kiasi fulani kwa kulingana na nini? Na nia yake. Pengine amelipeleka lile jeneza likafika pale, ikawa lile jeneza litaswaliwa baada ya swala fulani, na yeye ana mauid muhimu mahali fulani, akaenda katika mauid yake, ama ana safari. Kwa hivyo atalipwa kulingana na nini? Na nia yake. Wa dhahiru alhadith anna alqirat almurattab ala ad-dafn la yahsulu illa idha taqaddamahu as-salah ala almayit. Na dhahiri ya hii hadith kuwa ile qirat ambayo yapatikana baada ya kuzika haipatikani mpaka itanguliwe na nini? Na swala. Mwanzo mswalie kisha ndio mziki. Rawa al-Bukhari an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man ittaba'a janazata muslimin imanan wa ihtisaban وكان معه حتى يصلى عليها ويفرغ من دفنها فإنه يرجع من الأجر بقيراطين. Sikiliza hii hadithi vizuri katika Bukhari. Mwenye kulifuata jeneza la Muislamu imanan, akiwa yuwajua ni jambo ambalo ameliweka katika sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala na yuamini hivyo, wahtisaban, tarajia kesho atalipwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Wakana ma'ahu, akawa na lile jeneza, hatta yusalli alaiha, mpaka alisalie, au hatta yusalla alaiha, mpaka lile jeneza liswaliwe. Wayafrugha min dafniha, na pia aendelee kulifuata mpaka amalize kuzika. Fa innahu yarji'u min al-ajri biqiratayn, huyu ndiye atakayerejea na ajri ya nini? Qirat mbili. قال العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله، شيخ ابن عثيمين رحمة الله عليه سمع أن القيراطين لا يحصلان إلا لمن شهد الصلاة والدفن. قيراط hizi mbili hazipatikani hadi mtu ashuhudilie sala na kuzika. Liqaulihi waman shahidaha hatta tudfan, Mwenye kushuhudia lile jeneza mpaka lizikwe. Hii ndio maneno Mtume sallam anapokwenda. لأنه من المعلوم أن الصلاة سابقة على الدفن. Ni jambo lajulikana kuwa sala hutangulia nini? Kuzika. Mwanzo yoswalio maiti kisha ndio uziko. Qal fa in shahida ad-dafn duna as-salah, ikiwa atashuhudia kuzika bila ya kuswalia lile jeneza, mithal an yamurra rajulun bi unasin fil maqbarati yadfinuna maitan fahadhara wa sharakahum fi ad-dafni, kama kwa mfano mtu amepita makaburini akapata watu wazika maiti, yeye pia akaja akashirikiana na wao katika kuzika, lakini hajaswalia. Fahal yahsulu lahu ajru qirat au qiratain, mtu kama huyu atapata ajiri ya qirat moja au mbili? Qala naqulu, tutasema alhadithu laysa fihi dalil ala annahu yahsulu lahu bidafni wahdahu qirat. Hadith si dalili ya kuwa atapata kwa kuzika peke yake hata qirat moja. Inma yahsulu lahu bidafni qiratun idha ndammat ilayhi as-salah, ile qirat ya kuzika ataipata ikiwa itakusanywa pamoja na nini? Na sala. Wala yalzamu min husuli al-ajri biindimami shay'in ila akhar an yahsula bihi munfaridan, ingawa hailazimu katika kupata ajr kwa kuwa ni lazima kile kingine kiongezwe kuwa kimoja katika vile viwili hawezi kupata nacho ajr. Ndio akasema wala yalzamu min husuli al-ajri biindimami shay'in ila akhar an yahsula bihi munfaridan. Kwa hivyo hailazimu min husuli al-ajr, katika kupata ile ajr, biindimami shay'in ila akhar, kwa kukusanya kitu kimoja na kingine, an yahsula bihi munfaridan, iwe atapata ile ajri kwa kufanya kitendo kimoja peke yake. Alhasil, maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ni kama kutuambia kuwa ile qirat hataipata, bali ile qirat ile ya pili aipate ni kuwa atangulize kabla yake nini? Kumsalia yule maiti. Wa hal man salla ala qabri mayitin yakunu al-ajr lahu kamilan? Kwa mfano mtu akachelewa akapata watu tayari wazika, akasubiri, baada ya kuzika akaswalia yule maiti pale kwenye kaburi lake. Je, huyu atapata qirat? Qala al-allamah al-Uthaymeen rahimahullah, الظاهر والله أعلم أنه لا يدرك الأجر كاملا. الظاهر والله أعلم sema huyu hatadiriki ajri yake kamili, hii ajri ya qirat hataidiriki. لقول النبي صلى الله عليه وسلم من شهد الجنازة حتى يصلي عليها فله قيراط، ومن شهدها حتى تدفن فله قيراطان. قيل وما القيراطان؟ قال مثل الجبلين العظيمين. قال ولكن له أجر، هو يتبات أجر لأنه ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه صلى على قبر امرأة أو قبر المرأة التي كانت تقوم المسجد. Atapata ajr ya kuswalia yule maiti katika sehemu kama ile kwa kufuata sunna ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu imethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimswalia yule mwanamke aliyekuwa akisafisha msikiti wake baada ya kuwa shazikwa. Fayakunu salatuhu ala alqabri ittiba'an li sunnati an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo katika hali kama hii itakuwa swala yake ya kumswalia yule maiti ina ajiri ya kufuata sunna nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alhasil anna ittiba'a aljanaza ala khamsi maratib. Tukifupisha maneno yote tuliyozungumza katika kufuata jeneza kuna daraja tano. Alula An yashhadaha mundhu khurujiha min baitiha, ashuhudilie lile jeneza kutoka litoke kutoka nyumbani, hata yusalli alaiha wa yufragha min dafniha, mpaka aliswalie na amalize kuzika. Wa hadhihi akmalul maratib, na hii daraja ndiyo kamili zaidi, martaba kamili zaidi. Wa fiha qiratan adhiman min al-ajr, na huyu ndiye atakayepata qirat mbili ambao ni ajri kubwa sana atakayepata. Athania an yashhadaha منذ خروجها من بيتها حتى يصلي عليها فله قراط. Huyu ametoka nalo lile jeneza nyumbani mpaka akaliswalia, kisha hakwenda wapi? Kuzika. Huyu atapata qirat moja. Hii ni martaba ya pili. Athalitha an yusalli alaiha wa in lam yakhruj ma'aha min baitiha, aliswalia lile jeneza hata kama hakutoka nalo kutoka wapi? Nyumbani. Falahu qiratun ala ma ikhtarahu al-Hafidh Ibn Hajar, lakinahu duna man shahidaha min baitiha. Huyu atapata qirat kwa rai alichagua al-Hafidh Ibn Hajar, ingawa asema qirat yake itakuwa chini ya yule aliyeshuhudia kuanzia wapi? Kuanzia nyumbani. Rabi'a an yashhada dafnaha faqat duna an yusalli alaiha, awe atashuhudia kuzika peke yake bila kusalia yule maiti. Fadhahiru alhadith annahu laysa lahu qirat, dhahir ya hadith huyu hapati qirat. Wa in kana lahu thawabun fil jumlati biqadri amalihi, ingawa katika ujumla ana thawabu na ajr kwa kadri ya amali aliyofanya. Mkuja kuzika atapata ajira yake kwa amezika, amesaidia waislamu wenzake kuzika. Alkhamisa an yatba'aha muddatan thumma yansarif, au yatalifuata ile jeneza kisha ende zake, duna an yashhada as-sala au ad-dafn, bila kuhudhuria sala wala maziko. Fahadha yurja lahu thawab ala qadri niyatihi, huyo atarajiwa thawabu yake kwa kadri ya nia yake. Wallahu ta'ala a'lamu bi ahkamihi. Naktafi bihadha alqadr wa subhanaka allahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.